Wameshindwa na wamepewa tayari thank you zao.
Hawezi kwanza kuutibu yeye peke yake. Naamini akija, mfano sasa hivi akienda Ngoma, manake utakutana na watu wengine watatu, si ndio? Atakuwepo na Muzamiru, atakuwepo Kanuti, atakuwepo pamoja na Kapama Naso.
Kapama pia yupo.
Na niwakumbushe watu, narudia nafikiri leo mara ya pili, Kapama sio kinda. Maana niliona mtu mmoja ananioja akasema kinda kama Kapama. Kapama sio kinda, Kapama ni wachezaji kariba ya kina Mkude, ndio kina Kapama hawa. Kama wamepishana ni muda mfupi sana. Kwa hiyo bado mimi nikiona Kapama, Muzamiru yes, Kanuti ni mchezaji ambaye unatakiwa kumtumia kwa baadhi ya mechi. Baadhi ya mechi kwa kupenda au sio kupenda. Mfano, kama unataka kumtumia Kanuti kwenye mechi nyingi, maana yake hauwezi ukampata kwa kutopenda. Maana yake lazima atachukua kadi zitakazomlazimisha kupumzika akakaa nje. Lakini pia ni mchezaji ambaye mara kadhaa majeraha yanamkuta. Kwa hiyo kuna kipindi atalazimika kwenda nje bila yeye mwenyewe kupenda. Simba wanahitaji kama watampata Fabrice, anaweza kawa msaada wakati kwa anapokuwa anaanza. Lakini Fabrice peke yake hawezi. Mimi nilikuwa naamini wangehitaji tena kupata pivot nyingine, kwa maana ya kusajili kiungo mwingine tena mkabaji, ambaye ikiwezekana hata hapa nyumbani kama wataangalia wawe na idadi kubwa ya viungo wakabaji ambao watawasaidia, especially wachezaji ambaye anaweza kawa ni type ya Kiraka. Mfano tayari unamwona Kapama, unaweza kumweka namba 4 au akacheza namba 6 na kote akacheza vizuri. Kwa hiyo wanahitaji type ya mtu kama Nyoni vile, ambaye unaweza kumweka kwenye maeneo mawili matatu ili aweze kuwa msaada. Mfano ukiangalia Yanga wana Bangala, leo atamweka juu, kesho atamweka chini na kote akaifanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kama watamtangaza Ngoma itakuwa ni chaguo sahihi kabisa. Ingawa mimi nimesikia na Yanga walisema watu wanaowahitaji wameshawapata wote. Kwa kama walimhitaji Ngoma labda wameshampata.
Kwamba
Huyo kapolwa.
Kapolwa.
Airport watu wamempola.
Unajua nilisikia, ndio maana nikamwambia ngoja tupige story. Nimemsikia rais wa Yanga Engineer Hersi akisema huyo mchezaji kama amekuja akafika airport akabadilishwa nini, anajua credibility yake ikoje. Lakini unajua nafikiri michezo, angesema labda michezo ya zamani. Zamani si ndio kalikuwa kamtindo aka. Hata Manchester wamefanya hivyo.
kwa Baba Tofu, Chelsea kwa Obi Mikel.
Berbatov ule usajili mnaukumbuka. Tena na story unajua, kwa sababu mimi nasoma vitabu, ukisoma kitabu cha Ferguson na story ya Berbatov inachekesha sana kwa namna jinsi alivyofanya mpaka ule mabadiliko ya pale airport kumchukua mchezaji. Haya ni mambo mkimwambia rais wa Yanga kwamba mambo kwenye mpira yapo yanatokea. Na kama inawezekana kweli Yanga wameibiwa mchezaji, sasa sijui.
Lakini tulipofikia watu wanasema mchezaji unaweza kumsaini hata akiwa yupo kwao, ukaja kumtambulisha tu hapa. Mambo yale yalikuwa zamani. Tulipofikia kweli bado tuna uhaba wa kuanza kuporana wachezaji kwenye airport.
Sasa unajua tumefikia wapi kwanza hapo mnapopasema? Maana nikasikia tena wanasema na kwamba wachezaji sio wanaomba kucheza Yanga, ila wachezaji wao ndio wanapaswa kuomba kucheza Yanga.
Wachezaji wanatakiwa kuiomba Yanga kucheza, sio Yanga kuwabembeleza wacheze.
Inategemea ni aina gani ya mchezaji. Inategemea unamuomba nani na inategemea nani anaomba. Kuna wachezaji wamefikia level ya kuombwa. Kwani unataka kuniambia Yanga hawezi kumuomba Mayele abaki? Ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kweli nani yule Ngushi lazima aombe kucheza Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, hiyo inawezekana kabisa. Hali kadhalika ukienda Simba, Simba hawezi kumuomba Chama abaki. So atamuomba. Lakini Kapama anaweza kubembeleza acheze Simba. Kwa hiyo haya yote yanatokea. Kwa hiyo kwenye maneno ikitokea mtu labda akashindwa, kama kweli watakuwa wameporwa, inaweza nikawa ni hivyo. Lakini pia kumekuwa kuna katabia ya hizi propaganda naziona kwa wachezaji, kwa hizi klabu pia. Watu kusema wameibiwa au watu kusema bana mchezaji fulani si tu fulani alikuwa anamtaka si tumemwahi, na saa zingine mwingine hajamtaka. Yote haya yanawezekana. Lakini Simba tukirudi kwenye pointi ya msingi, kama wamempata Fabrice Ngoma, naamini kabisa itakuwa ilikuwa mahitaji sahihi kwao kuliko hata hivyo kwa Yanga, kwa sababu Yanga ukiangalia nafikiri wana watu wa kutosha pale. Hata Mudati ile ambaye sasa hivi leo anacheza juu, akiamua kurudi akakichafua pale kwenye namba 6, bado atakuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema pia Yanga haina shida sana ya kiungo mkabaji kama ilivyo kwa upande wa Simba.
Tunaweza tukasema labda ni poor scouting ambayo inapelekea kwa baadhi ya timu kuibiana wachezaji kutokana na labda scouting wao kutokuona labda wachezaji wengi na wenye uwezo pia kwa wakati sahihi.
Hapana, scouting inawezekana basi tuseme labda jicho la maskauti yao ni zuri zaidi, limeenda kugongana. Alafu baada ya pale sasa wanaanza kuibiana kupitiana na wanasema ile maso ya fedha au maso ya ushawishi. Kwa sababu mimi story nilivyopewa, mimi alinipigia simu mtu, lakini sikuamini, nikasema naona kuna watu kama wanataka waniingize chaka hivi, alafu kesho waanze kuzungumza ubwabwa. Maana nasema amenipigia simu mtu akaniambia bwana, Mimi niko sehemu fulani, nini umepata hizi taarifa, mchezaji amekuja Yanga wanamsubiri Terminal 3, alafu Simba wakamshusha wakampitisha Terminal 2 wakaondoka naye, Yanga wakabaki na waandishi wao pale. Sasa bana nikasikiliza ile, nikachukua mimi nikafanya search yangu ya namba na nini, nikauliza watu, baadaye nikaambiwa ile issue ilikuwa ni kweli, lakini mimi by the way sikuizungumzia mpaka ni watu wengine walipoanza kuizungumzia. Kwa hiyo inawezekana ma scouts wamegongana kutokana na ubora wa wale watu, lakini pia ile hali ya Sudani kutokuwa na vita, si ndio? Labda watu wameichukulia kama advantage ya wepesi wa kuwapata wachezaji kutoka Al Hilal, kwa sababu wanajua kabisa sasa hivi Al Hilal itakuwa katika wakati mgumu na itakuwa katika nafasi ya wachezaji wengi kukubali kuondoka. Huenda ikawa ni hivyo. Naamini kwa najiuliza kama Hilal na Simba, si Hilal na Simba nafikiri ndio wana uhusiano mzuri zaidi
Wana mahusiano ya kirafiki kabisa.
ya kirafiki, ambao kama ni wao ukizungumzia kama mchezaji kumpata kutoka Hilal nafikiri inaweza kuwa ni wepesi kuliko Yanga. Sasa sijui tena ilikuwaje wakamleta Yanga na wao wakamuiba, hatujui, lakini kihaki wakimpata yule mchezaji na asiwe akiwa katika ile hali ya uimara, kwa maana yuko fiti kwa maana ya mwili na akili, naamini atawasaidia.
Winga Akarmo kutokea ASEC Mimosas amesaini Simba miaka miwili. Umri wake miaka 27 hivi. Msimu ulioisha alifunga goli 12 akatoa assist 8. Yuko ndani ya Simba Sports Club. Ni watu wengine wanasema ni okra aliyochangamka, wengine ni Pepe Sakho aliyochangamka. Wewe kwako una maoni gani juu yake?
Nimemwangalia, ni mchezaji mzuri ambaye naweza nikasema mimi nimeona bora kuliko Simba wangemrudisha Louis Miquissone, kwa sababu Simba ndio aliyomleta Miquissone hapa. Kwa maana kumleta tulimuona akicheza akiona Yudi Songo, lakini baadaye wakamsajili na akafanya vizuri kabla ya kumuuza. Sasa kurudia tena kulazimisha kumpata Miquissone tu tena ni kama vile kuishiwa hesabu. Otherwise umlete mtu mwingine afu na Miquissone aje. Lakini pia nilipata taarifa kwamba Simba alikuwa na mpango wa kumuuza Sakho. Kama ni kweli kama inavyoelezwa, maana ni mambo ya tetesi. Kama Sakho ataondoka pia walikuwa wanahitaji mtu kama waliyemsajili. Na ameshiriki mabao 10 kwa ulioyataja. Idadi ya mabao aliyofunga ni nyingi. Mtu akifunga kama wing akafunga mabao idadi hiyo, maana ni mabao mengi sana. Assist unaziona, maana yake lazima itakuwa zinatokea pembeni. Ukimwangalia type yake ya kucheza, kwanza anaweza kufanya assist akitokea pembeni, lakini mtu ambaye anaweza akakatisha uwanja kuingia ndani, na wakati mwingine usijue atatoa pasi au atafunga. Akikutana na idadi ya wachezaji bora ambao wana kiwango cha juu, nafikiri atakuwa msaada kwa Simba, lakini ni lazima aje aonyeshe, kwa sababu kuna washindani tayari. Kina Kibu, hata yule aliyetokea Rwanda nani Onana, bado ni mchezaji ambaye anaweza akacheza type ambayo anacheza huyu.
Onana.
Kwa maana yake lazima ukija uonyeshe ushindani. Na ukiangalia msimu uliopita, moja ya sehemu ambayo kwa Simba ilipwaya ni pembeni. Wings zake Sakho alishindwa kuperform vizuri. Kibu Dennis, kwanza nijipongeze, kati ya watu ambao nilimsema sana na watu wakawa wanalalamika, lakini alipokuja kurudi watu wote wakaanza kunilalamikia mimi. Mimi malawama nishazoea, lakini nafikiri ni kati ya watu ambao nilichangia kumfanya Kibu Dennis abadilike na akarudi kucheza. Lakini hatua za mwisho kama unakumbuka, mwanzoni Kibu Dennis naye hakuwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo kuleta ushindani wa kwenye wings zile, nafikiri itaifanya Simba iwe bora zaidi, kwa sababu wanahitaji cross nyingi zaidi ili kuweza kutengeneza mabao mengi zaidi.
Kipa Brazil ambaye anatajwa sana, huyo ndo watu wanasubiri umeme ukatike ama hiyo bahari ipasuke. Manake walioshuka wote bado umeme tunao. Unadhani anafananaje kipa Brazil kwa sifa ambazo tunazopewa?
Bana, mimi bwana sijui ni kwa nini, ingawa hapo shida naiona moja. Kwanza mimi ni mtu kaleta ubwabwa. Aita ubwabwa. Unajua nani, mimi makipa nilikuwa natamani sana tu tunapata makipa kutoka Tanzania, kama ambavyo wanafanya wenzetu Morocco, kama ambavyo wanafanya wenzetu Misri na kadhalika. Wenyewe makipa wanakuwa wanatoka nyumbani pale. Sasa hii pia kupata kipa kutoka nje, ukiangalia sasa mfano Simba baada ya Manula wamchukue nani? Utakumbuka ile kauli yangu nisema kwamba kuna kosa limefanyika Simba kumwachia Kakolanya aondoke. Kakolanya hakupaswa kuondoka Simba, alipaswa kubaki kwa ajili ya hali walionao Simba sasa hivi, kwa sababu kaondoka wanahitaji kipa. Kipa yule nimemuona ni kipa mzuri kwa mazingira ya kwao. Sijajua kwa mazingira ya Tanzania kama atayaweza na kukaa akafanya vizuri, kwa sababu kuna makipa kama akiwepo kipa wa Azam nani huyu kutoka Komoro,
Al Ahmad.
Ahmada. Ahmada tulimuona sisi alivyofanya kwenye michuano mikubwa, alivyofanya vizuri.
Lakini amekuja hapa Tanzania hali kidogo haikuwa nzuri. Ingawa baadaye ulimwona kwenye ile top 3 ya clean sheet alikuwepo pale. Mazingira yalimshinda akashindwa kuwa bora katika kile kiwango tunakitarajia. Sasa kipa kutoka Brazil hapa atakuja atafanya nini? Umeona Singida wamesajili wachezaji wengi kutoka Brazil, lakini mchezaji aliyefanya vizuri zaidi nafikiri ni Bruno peke yake, ukiachana na wale wengine ambao watu walikuwa wanaamini wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kumpata kipa kutoka nje ambaye ana kiwango bora zaidi nafikiri ni jambo zuri, na kama nilivyozungumza toka mwanzo kwamba nafasi ya kipa pale kwa Simba ndio muhimu sana, ambao wanatakiwa kupata kipa sahihi ambaye wakati Manula akiwa anajiandaa kurudi basi akute yule mtu tayari yuko pale na anafanya vizuri, ili ashindane naye sasa kumuondoa pale, ili kuifanya ile nafasi ya Simba pale iwe katika kiwango bora. Unajua namba ikiwa inashindaniwa na watu mmoja au wawili au watatu inakuwa kwenye usalama wanasema, kwa sababu kama asipocheza mzuri atacheza Saleh, asipocheza Saleh atacheza fulani. Hii inakuwa katika kile nafasi katika usalama. Kwa hiyo naweza nikasema ni chaguo zuri kwa Simba, lakini tusubiri sasa majibu yataonekana kutokana na kiwango.
Ukitizama idara hiyo hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga, Djigui Diarra amepiga U-turn ya ubora msimu wa pili mtawalia, yeye ndio top clean sheet, lakini umemzungumza Msheri ambaye naye kauguza majeraha, lakini pia Metacha Mnata aliingia pia performance yake inaonekana si ile ambayo aliondoka nayo, ubora umeongezeka. Simba ameondoka Beno kwa Kolanya, Aishi Manula akianzia na majeraha anaingia Brazil kwa tetesi, lakini pia Ali kijana Ali yupo na golikipa timu vijana. Tazama urutubisho wa ubora kwenye hilo eneo ambalo Simba miaka minne ya ubora wao wamekuwa ni eneo nyeti sana hilo likiwasaidia kwenye nafasi ya goalkeeper. Na ukitazama hao wakubwa wawili, uone kuna sehemu Simba inaenda kuachwa kwa ubora ukilinganisha na mshindani wake mkuu kwenye nchi ambaye ni klabu ya Yanga.
Kwa maana ya Diarra.
Kwa maana ubora kwenye ile eneo zima Diarra, Msheri, Metacha Mnata. Ukiangalia Simba Aishi anaanza na majeraha, anakuja golikipa mgeni, mwenyeji ni Al Salum na golikipa wa vijana. Kwenye eneo hilo uone kwa hizi kwa wakubwa wawili ambao wanakwenda kushindana kwenye ligi ya ndani pia, kama Simba kuna sehemu ubora wake utakuwa unapungua.
Kwanza mimi nilitaka nikumbushe kitu kimoja.
Kumbushe.
Wakati fulani unakumbuka Metacha aliwatukana mashabiki wa Yanga.
Kabisa kabisa.
Wakati Yanga wanamuondoa, mimi nikasema kwamba wanamuondoa kwa kufuata hisia za mashabiki. Lakini nikasema ningekuwa mimi kama kiongozi pale ningembakiza Metacha, ningemtaka waombe radhi mashabiki kwa kile alichokifanya, na ningeomba mashabiki wamsamehe kama mwanao. Mtoto akikosea wanasema akinyia mkono.